Sisi kama familia ya Dr. Paul Njoka tuna zawadi ndogo kama mnavyoona, na sisi kama Wanyaturu tuna mila na desturi. Kwa hiyo mnaweza mkashangaa tuna vibuyu, tuna fimbo, lakini zina maana yake. Ukiangalia kibuyu kwa kilugha tunakiita dahwa. Si mnaweza mkatamka dahwa. Dahwa. Yaani dahwa ni kama mtu anaenda nyumbani au ameoa, anaenda kuanza maisha mapya. Kwa hiyo tunategemea atakapofika sasa ataanza maisha mapya, hana kitu. Kwa hiyo tunamfungashia chakula ambacho ataanza nacho. Kwa hiyo hapa ndani tumeweza kujaza unga. Usiangalie hivi unga ni debe mbili hapa tumejaza. Kwa hiyo ya kwanza inaenda kwenye shukrani ya wazazi baada ya kuwazaa, kutuzalia, binafsi shemeji yangu. Kwa hiyo tutawashukuru kwamba wenyewe sasa hizi debe mbili wanaenda kutumia kule Songea. Lakini itakayofika ya pili tutawakabidhi wao kwa ajili ya kuanza maisha. Tunaamini wanaweza wakala mpaka mwakani, mpaka watakapovuna. Kwa hiyo kuna mtu anatakiwa afike, huwa tuna sehemu nyingine tunajaza mlenda. Sasa ya mlenda haijafika, tunajazia na mboga huko kwanza mlenda, kwa hiyo wanaanza maisha. Vile atafunikwa mgorore kwa heshima, kwa sababu yeye anaonekana sasa ameshakuwa kijana, sio ameshakuwa mtu mzima, ametoka kwenye mambo ya ujana, anaachana na mambo ya ujana, anaenda kuchukua majukumu. Atakabidhiwa fimbo pamoja na mkuki. Mkuki sio vita. Sisi Wanyaturu hatupendi vita, ndio maana hatujawahi kupigana, hamjawahi kusikia vita ya Wanyaturu. Tupigana tu na Wamang'ati. Kwa hiyo anapewa mkuki na fimbo kwa sababu ameshakuwa ana majukumu. Kwa hiyo majukumu ya kulinda familia na ndoa yake. Ndio maana tunampa mkuki na fimbo. Wakati mwingine tunaenda mbali zaidi tutampa na mshale, lakini leo tunampa mkuki.
Aya. Asante.